Ilikuwa ni asubuhi na mapema katika mtaa huu wa mabanda katika kijiji cha Mwiruti, kaunti ya Uasin Gishu. Taswira inayokukaribisha hapa ni ile ya uchochole, wakongwe na watu wasiojiweza.
Kama unatoka hapo unaenda center.
Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago akilenga mtaa huu kwa siku ya leo kuhamasisha kuhusu maambukizi ya virusi vya homa ya korona. Gavana akiwashawishi wenyeji kuwa serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuhakikisha chakula cha wakongwe ni cha kutosha na hivyo wakae manyumbani.
Hatuwezi kaa nyumbani tukifikiria vile watu wetu wengi bado hawajachukulia hii maneno kwa ile uzito ambayo inakubaliwa. So mimi nataka kuwaomba tafadhali wananchi, tusitembee, tukae nyumbani. Wazee tukae nyumbani. Ha? Alafu serikali itawashughulikia. Na mimi nataka kuhakikishia kaunti hii hakuna mtu atakufa njaa.
Akigawa chakula hiki alichokileta kwa wakongwe, alisisitiza haja yao kukaa nyumbani kuepuka maambukizi, akiahidi kuwa mstari wa mbele kupambana na virusi hivyo.
Tunaweka mikakati, tunapanga na tunaangalia. Serikali iko na machinery ya kupima. Wakati mambo imekuwa ngumu kabisa, watu wamelala bila kukula kitu, mkono haijakutana na mdomo, hapo ndio utaona serikali inafika kwa mlango.
Akiwa na viongozi wengine, gavana aliwahakikishia kuwa walioathirika kibiashara kutokana na janga la korona watashughulikiwa na serikali.
County Commissioner atapea ofisi ya chief na wazee wa mitaa na Vishva Builders security ya kutosha, ili masaa ya curfew chakula kitaenda kikidropiwa kwa wale vulnerable. Kwa hivyo.
Mandago alitembea mitaa mbalimbali na kuahidi kuendelea na uhamasisho huo. Hata hivyo, hakusita kusema kuwa yeye pia anachukua tahadhari kama wengine.
Tunawaomba tafadhali, fuata hii maagizo. Ni mambo hatujazoea, kama kuvaa mask ni mambo hatujazoea, lakini tufanye tu bidii, tukubali tu kuzoea, na hii mambo ni kwa muda pia.
Viongozi hao wamewataka wananchi kutopuuza maagizo ya serikali ili kujiepusha na virusi hivi vya korona. Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.